Muwe.
Na wakati ya nini Yesu alisema mapenzi ya Mungu zifanyike?
Lwaki Katonda yagamba nti okwagala kwa Katonda kukolebwe?
Sababu Yesu alielewa dunia iliumbwa kwa mapenzi ya Mungu,
Oba Katonda yategeera kuba ensi yatondebwa ku kwagala kwa Katonda.
na Biblia inatuambia hivi, aseme na mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ne Bayibuli etugamba n'omwana wa muntu yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda.
Manake kisi yuko
Engeri w'afaanana
na ndio mfano ya Mungu ndio vile iko.
era ne Katonda bw'atyo.
Hata adui yako akupige, hakupige wewe, anapiga tu Mungu.
Wadde mulabe wo akuba entalo, takuba ggwe, akuba Katonda.
Waswahili wanasema hivi, ukipiga imbwa umepiga mwenye imbwa.
Luswayiri bagamba bw'okuba embwa oba okubye nannyini mbwa, ajja kugamba ebizibu by'oyitiramu leero, ebizibu by'oyitamu leero, tegeera nti kwagala kwa Katonda.
Mimi nakuya kuambia hivi, shida ambayo napitia leo, matatizo ambayo naishi leo, elewa kama ni mapenzi ya Mungu. Biblia imeniambia hivi, asema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka na kuna wakati ya kusema Baba, mbona umeniacha?
Bayibuli etugamba waliwo ekiseera ky'okukaaba, waliwo akaseera k'okusanyuka, waliwo akaseera k'okutengereka. Taata ng'ondese
Aseme hata ukishushwa chini, aseme usikate tamaa, hata uonekane wako mjinga.
n'okka wansi toggwamu ssuubi. Wano wetutunulira musiru, toggwamu ssuubi.
Biblia inasema usikate tamaa. Aseme kuna siku inakuja Mungu atakuheshimisha.
Waliwo akaseera kagenda tuuka, Katonda agenda kukuwa ekitiibwa.
Juu ya nini Biblia inatuambia vile?
Lwaki Bayibuli etugamba bw'eti?
Kwa sababu kipindi chote ni mapenzi ya Mungu.
Akaseera konna kaba kwa Katonda.
Hapana, siyaona mtu mwanaleta amena zaidi ya mwenzake. Siyaona mtu mwanaleta amena zaidi ya mwenzake.
Tulaba amiina.
Pandisha amena zaidi ya pale, leta amena zaidi ya pale.
Yambusa amiina yo. Yambusa amiina yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndani ya maisha yako ya Kikristo, jifunze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Bulamu bwaffe tweyigiriza okutambula n'okwagala kwa Katonda.
Maisha yako ya kuomba Mungu, usikimbilie baraka, usikimbilie miujiza, lakini taka sana kupenda fanya mapenzi ya Mungu.
Obulamu bwo obw'okusaba todduka sipiidi sipiidi, toddukira ebyamagero. Kola nnyo okwagala kwa Katonda.
Acha nikwambie mfano mmoja.
Leka nkuwe example.
Kulikuwa watu watatu, kulikuwa watu watatu wenye walienda wote msoko.
Waliwo abantu basatu, waliwo abantu basatu bonna bagenda mu katale.
Wakati walifika msoko, mmoja akauza sambaza za kukalangiwa, wa pili akauza sardine,
Bwe baatuuka mu katale, omulala n'agula mukene omusiike, omulala n'agula saladi,
watatu aliuza thomsoni.
omulala n'agula obwennyanja obukalukalu.
Wakati walipofika kunyumba, kila mtu akaandaa kantini alichotayarisha.
Bwe baatuuka ewaka, buli omu n'atandika otegeka buli omu bye yaguze.
Ule mwaliuza sambaza, saa ya kukula bugali
Ono yaguze mukene, essaawa y'okulya akawunga ne bimulema okulya kuba tewaabaddewo ssupu.
bikamshinda kukula juu hakukukua supu. Ule wa pili mwaliuza sardine, wakati alikula ile maviungo ya mazungu vikamuletea magonjwa ya tumbo,
Ono yaguze saladi, bwe yabiridde ebyo ebirungo by'abazungu ne bimuleetera okuwulira olubuto nga lumuluma,
akagonjwa ile magonjwa wanaitwa magonjwa ya mbihei.
n'awulira olubuto nga lumuluma
Saa yote iko anapiga maturu kuwese.
nga addukana.
Wakati ule watatu, wakati alipotosha uchafu mtomsoni,
Oyo owookusatu bwe yaggyamu ebyo ebyennyanja ebikalu n'abisiika bulungi, byamutwalira obudde,
akaikalanga mzuri, bilimukula muda, lakini wakati alipokula vikakuwa mzuri juu ya sante yake.
naye bwe yabirya byali bulungi ku mubiri gwe.
Maisha yako ya kuomba Mungu, usiwe haraka.
Obulamu bwe obukusaba tobeera sipiidi sipiidi, todduka sipiidi sipiidi, ava mu kwagala kwa Katonda.
Ukikimbilia baraka utatoka mapenzi ya Mungu, lakini ukitembea polepole utaona jinsi Mungu anabarikiaka.
Otambula mpolampola ojja kulaba Katonda bw'akolera.
Wakati niko naongea, naona kitabu cha Kutoka.
Waliwo okunyumya, olaba ekigambo
Ndani ya kile kitabu cha Kutoka naona habari ya Musa na wana wa Israeli, watoto wa Israeli wakati walipofika mbele ya bahari ya Shamu, waliona wamefika mwisho, lakini Musa akawaambia, Mungu akaongea na Musa aseme na wana wa Israeli, aseme kwa nini mnalia kwangu?
ekitabo Musa, abaana ba Isirayiri baatuuka ku balaba nti naye Musa n'abagamba, Katonda n'ayogera ne Musa agamba abaana ba Isirayiri, lwaki munkaabira?
Uwaambie hivi, aba Wamisri
Bagambe babeere n'okukkiriza bye mulaba temugenda biraba nedda.
penye mko naona hamutapaona tena. Kwa nini Mungu alisema vile?
Lwaki Katonda ayogera bw'atyo?
Juu mapenzi yake litaka ifanyike.
Yayogera nti okwagala kukolebwe, leka okwagala kwa Katonda
Mapenzi ya Mungu yanafanyika kusaa cha mwisho. Pale ambapo unaposhindwa, pale ndipo Mungu anajitukuzaka. Pale ambapo watu wanakutenga, pale ndipo kwenye
awo abantu
Na imani, ungekuwa na imani ungeleta mena zaidi ya pale. Niko naongea hivi, wakati unashindwa pale ndio mapenzi ya Mungu yanafanyikaka. Wakati leo unafika mwisho pale ndio mapenzi ya Mungu yanafanyikaka. Lakini mapenzi ya Mungu yanafanyikaka na yule mtu ambaye anamuogopa, kwa yule mtu ambaye anatii kanuni za Baba.
Oyo abeera akkiriza Katonda.
Mungu wetu asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Aseme mapenzi yako ifanyike.
Leka okwagala kwa Katonda kukolebwe.
Kwenye tulisoma jana ndani ya kitabu cha Luka, aseme wakati Yesu aliona mateso,
Bwe twasomye jjo mu kitabo kya Luka, Katonda bwe yalaba nga okubonaabona kungi, yagenda ku lusozi n'agamba Taata,
alienda kumulima, akaambia Yesu, kama ni mapenzi yako uniondolee kipindi,
bwe kuba kwagalako nzigiraawo kuno okubonaabona,
lakini hapo kama mie Yesu nimependa,
si nze nga nze ayagadde,
bali mapenzi yako tu ifanyike.
leka okwagala kwo kukolebwe.
Juu ya nini Yesu aliongea vile?
Lwaki Katonda yayogera bw'atyo?
Alielewa jinsi niko ni mapenzi ya Mungu, na vyenye vitatokea navyo ni mapenzi ya Mungu.
Engeri wendi kuba kwali kwagala kwa Katonda, n'ebinaavaamu nako kwagala kwa Katonda.
Ndio maana mie wa Yesu sina shua jinsi tu Baba anapenda na ndio vile vifanyike.
Balaba ye Katonda talina taata kyayagala era kyekigenda okubeera.
Mimi nataka kuambia hivi, ile shida uko nayo, elewa ni mapenzi ya Mungu.
Ajja kugamba ekizibu ky'olina tegeera nti kwagala kwa Katonda.
Hata ikuwe mingi, utaona mwanga.
Wadde ojja kulaba
Hata siku ya mingi kutakucha.
ebidda ojja
Lakini Mkristo mwenzangu, acha dhambi, amini Yesu kwa kweli, naye ataokoa maisha yako.
naye omulokole leka ekibi, Katonda ajja kuwonya obulamu era abalokole
Jana nikaambia watu, watu ni Wakristo, lakini masengenyo waache. Pana wengine wanakosa baraka, si tatizo yao ni kusengenya wengine.
abalala abalala bageya bannaabwe.
Nikaongea